Bwana, huko mtandaoni ni kuzuri, ni kuzuri kweli kweli, na hii yote ni kwa sababu Harmonize ametimiza ahadi yake aliyoahidi. Ameachia ngoma mbili tayari. Yes, ngoma mbili, DRX pamoja na Hawaniwezi. Yeah, zimetoka. Sasa DRX ukiisikiliza, ukirelate na maisha yake ya mahusiano yale yaliyopita ya kwake na Kajala, unaona kabisa okay, Harmonize mbona kama anaongea na Kajala huko. Nakumbuka alisema hizi ngoma ambazo zinatoka hazihusiani na mtu ambaye hamfahamu. Na ukizungumzia DRX, it's obviously Kajala, though hatujui kama Yolo the Queen nayo ameshaachana, lakini Kajala si ndo alipewa range. Ukisikiliza hii ngoma kuna sehemu anasema ni range na duka nikakuachia. Kwa hivyo hata duka la Paula huenda ni yeye ambaye aliwekeza fedha, kwa lugha nyepesi, kwa sababu Kajala ana duka kwani? Paula ndo ana duka. Paula alikuwa na lenyewe lishafungwa, mind you, limefungwa. Ukipita pale limeandikwa jina la mtu mwingine kabisa na uzawa zake, nguo za mtumba kabisa, which is Paula alikuwa afanyi hiyo biashara, alikuwa anauza nguo zake za dukani tu, vigauni, vinguo fulani, Barbie things na nini. Lakini ukisikiliza hii DRX, Harmonize ni kama yeye ndo alihusika kwenye kufungua lile duka la Paula. Kwa hivyo anasema akaachilia mbali yote, akamwacha aende Kajala. Hajataja jina, mind you, hajataja jina, ila sasa sisi wazee wa kuconnect dots ndo tunasema sasa huenda amemwimbia Kajala, kwa sababu yeye mwenyewe mwanzo alisema hizi ngoma atazozitoa hazihusiani na mtu ambaye hamjui. Kwa hivyo hivyo alivyoviimba humo ndani ni kwa watu ambao wanamjua yeye. Sasa mimi namjulia wapi Harmonize? Kajala ukimweka hapo ndo kweli vina relate. Sasa na situation ilivyokuwa kati yake yeye na Kajala, unaona kabisa man, this is serious, kwamba Harmonize na Kajala ndo hiyo story yao, hiyo DRX ni story yao. So DRX tayari ishatoka na imetoka muda hata si mrefu hapa imetoka. Kama kawa ameiweka kwenye ukurasa wake, I mean kwenye channel yake ya YouTube, na hii ngoma aliyeiproduce ni B-Boy Beats. B-Boy, yeah, B-Boy amekuwa akimfanyia kazi mara kadhaa na kazi zake kadha wa kadha zimetoka chini ya mkono wa B-Boy, na hii pia DRX B-Boy kaisimamia. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya mtu mwingine, hii hapa ni ya B-Boy. So B-Boy amesimama na hii kazi, amehakikisha inawafikia Watanzania kama ambavyo mlitaka iwafikie. Lakini pia nikiona comments kwenye channel yake ya YouTube, watu wengi wengine wanacheka, wengine wanampongeza, lakini wengi wanampongeza maana naona emoji za fire, emoji za love, emoji za kuandika, so it's like wameipenda. Kuna mwingine amecheka akasema Konde Gang you never disappoint. Kwa hiyo another fantastic melody, yani okay, mpaka sasa hivi bila sijaona comment mbovu kwenye ukurasa wake, I mean kwenye channel yake ya YouTube. Mpaka sasa hivi naona mioto mingi, 100% nyingi, hata wakucheka na wao bado mbele wanaweka maneno ya sifa. So ni kitu fulani kizuri, nafikiri si mbaya sana, lakini sometimes you have to get bad energy ili ujikusanye tena, si ndio? Bado hatujapata ngoma moja. DRX tayari imeshatoka kama nilivyokuambia, na hapa ndo nilikuwa naipitia na nimekuja kukuambia kwamba hii anazungumziwa Kajala huko ndani, kwa sababu ukisikia tu mwenyewe anavyosema, utagundua kwamba ukisikia lyrics za hii ngoma utagundua kwamba ni kubaya buda, ni kubaya. Anyways, Harmonize ametimiza ahadi yake, na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona na kusisitiza kwamba kuna sehemu nyingine hizi ngoma hazitapatikana kwa sababu ya vuta nkuvute kati yake yeye na Ziki. Lakini yote ya yote pita kwenye YouTube channel yake bana, ngoma mbili tayari kaziachia, hiyo ya tatu nitakuja kukwambia kama ikitoka. So kasikiliza ngoma afu utakuja kuacha comment hapa, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako, bye.